Furaha ya ufalme wa Mungu ama furaha ya ufalme wa Baba ndio kichwa. Luke chapter 15 tusomewe 3 to 10.
Luka Mtakatifu mlango wa 15 kutoka mstari wa 3 mpaka mstari wa 10. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha mwona, humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na mmoja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona, waita rafiki zake na jirani zake, awaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Haleluya. Kristo anaeleza, hii ni injili ya Yesu Kristo, imeandikwa na Mtakatifu Luka, na kama vile alivyoinakili ilikuwa ni mfano Kristo alipeana, na Kristo alirifiu ama alifunua umuhimu wa ufalme wa Baba na faida ambayo ufalme wa Baba unatafuta. Na faida ambayo ufalme wa Baba unatafuta ni wale wamepotea wapatikane. Kwa hivyo kazi yote ambayo imefanyika katika Kristo, siri ya hiyo kazi ni kutafuta aliyepotea. Bwana Yesu ainuliwe. Na kazi yote ufalme unaunganisha ukitafuta aliyepotea ili arejelee katika ufalme. Kwa hivyo umuhimu mkubwa wa ufalme wa Baba ni kukusanya na kurejesha. Jina Bwana liinuliwe. Wakati mwingi huwa tunachoka na kukusanya na kurejesha. Wakati ule tuko kule mashambani tumelima, tunatoa maharagwe kwa shamba. Wakati ule tunatenganisha na majani, maharagwe hurukaruka na inamwagika mwagika hapa na pale. Na tukishamaliza ile kazi, tunachukua jukumu ya kurokota kamoja kwa kamoja. Na ni kazi wakati mwingi inaepwa sana, kwa sababu inakubidi uwe mpigaji wa magoti sana ili uende hiyo maharagwe mahali iliko. Kwa hivyo ni kazi kubwa, sababu inakugharimu uende chini. Na nataka ufahamu kwamba Kristo, thank you Lord, Kristo ilimbidi aache mamlaka, ashuke chini, aache kile chochote anajua na kile chote amemiliki, ashuke chini, ahambo, anyenyekee kana kwamba ajui chochote. Hivyo ndivyo mwenye mafuno, ikiwa kabisa atahitaji kurokota yale yametapakaa hapa na pale, inambidi ajinyenyekeshe na aketi chini ama apige magoti ili aweze kuiendea kamoja kwa kamoja. Na wakati mwingi ni vyema ufahamu kwamba hii ya kurokotwa one by one hutokea ikiwa safi sana, na inatokea ikiwa kamilifu sana. Na kuna tofauti ya kuokota kamoja kamoja na kufagia urudishe pamoja. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati mwingi watu hutaka shortcut, wanafagia ili walete pamoja wachukue, lakini ukweli ni kwamba itakubidi uchukue tena kasi ya kuichagua. Kwa nini kuchagua? Ndio utoe ile inayostahili na uache ile imeoza na uache uchafu. Na nataka kuambia katika ufalme wa Mungu, hii ndiyo kasi ambayo inafanywa. Wewe ni matokeo ya kwanza ya kutafutwa ukapatikana. Ya pili, wewe ni matokeo ya kurokotwa, kuchaguliwa.
Kuchaguliwa, kusafishwa. Na namba 3, kuhifadhiwa. Na ufalme wa Mungu unafanya kazi hiyo ya kutafuta, kurokota, kusafisha na kuhifadhi. Kwa hivyo nataka ujue ufalme wa Mungu furaha yake yote ni kukupata wewe na kupata huyo mwenye dhambi ako pale. Na kwa hivyo unaweza kuleta furaha katika ufalme wa Mungu kama unaweza kuchukua jukumu sehemu ya mwaka ambayo imebaki, utafute mmoja tu ambaye amepotea na utumie neema yako yote na hekima yako yote na maarifa yako yote na upako ambayo umepewa, umlete tu mmoja katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu utakuwa na furaha. Mmoja tu. Can you imagine, tulikuwa Januari, sasa tuko August, yani mwezi wa 8, na tunaenda kufika mwezi wa Disemba, na mtu kanisani amekalia kiti na ameokoka na kiri Yesu ni Bwana, anaketi akingoja baraka, ilihali ana ndugu Sadamu, dada Sadamu, cousins, majomba na wale wengine ambao wako karibu na yeye, na bado hajachukua jukumu hata ya kutumia uwezo wote alio nayo na hekima na maarifa ili tu amuondoshe katika upotofu, amuingize katika ufalme, ili ufalme wa Baba ufurahie. Bwana Yesu ainuliwe. Ukweli ni kwamba furaha ya Baba ni mmoja aliyepotea anaporudi na kupatikana na kuletwa katika ufalme. Kristo alizungumzia maneno akasema, mmoja wenu akiwa ana kondoo na apate kondoo mmoja hayuko, amepotea, huwa anawacha wale wengine kwenye zizi, anapanda juu ya milima na mabonde akitafuta hii moja imepotea. Na Yesu akazidisha akasema, anapoipata huwa anafurahia na anawaita wenzake ili wafurahie pamoja. Kristo anatuonesha nini? Anatuonesha jinsi tunavyofurahia kwa kufanikiwa kupata kitu kilikuwa kimepotea. Tumefanikiwa kurejesha kasi ilikuwa imepotea, biashara ilikuwa imepotea. Ndivyo Baba wa mbinguni na ufalme wake wanafurahia wakati mmoja ambaye alikuwa amepotea kwa dhambi anapokuja katika ufalme. Na kwa hivyo wapendwa, tunapojua hii ndio furaha ya Baba, tufanye nini? Tuketi tu, tungoje tu furaha ijikalishe? Hii furaha haitawahi kuweko kama hakuna mtu ameamka na kumtafuta kwa uwezo wa Kristo na kumleta mmoja katika ufalme. Si mpendwa, tufunguliwe, si tuamuke tu, si ujaribu tu uunganishe mtu na ufalme wa Mungu, just mmoja tu. Na Mungu akikuongeza neema, kila mwaka uwe na hesabu, unaweza kusema nimesaidiwa na Mungu na nimetumika kumuunganisha fulani na ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Ufalme wa Baba una furaha. Kama vile ufalme wetu ama kwa maisha yetu tuna furaha kwa mavuno mema ya shamba, tuna furaha kwa mavuno mema ya biashara, ndivyo Bwana ana furaha kwa mavuno mema ya mmoja mwenye dhambi anapomrudia. What are you doing? Unafanya nini mpendwa? Unafanya nini? Je, unaweza kusababisha ufalme wa Mungu leo ufurahi? Ndiyo, inawezekana, sababu sisi wote tuna uwezo huo. Tuna uwezo huo. Bwana Yesu ainuliwe. Can you imagine, wengi wetu tuko wafanya biashara na huwa tunatafuta mteja, tunamuongelesha kwa heshima na tunamuingiza kabisa mpaka ananunua vyombo vyetu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hiyo njia tu unashindwa kuitumia kuleta mmoja katika ufalme wa Mungu. Imagine kuna customer umemuuzia zaidi ya miaka 3, anaenda anarudi, anaenda anarudi, na kila wakati umewin. Sasa imefika mahali hata umemuita loyal customer, so ukimuona unamheshimu, hata ukiona amefika unasimama.
Na hata kama una msaidizi pale kazini, unamwambia huyu customer akija hapa umchukue, muhimu sana. Can you imagine amekuwa loyal kwa biashara yako, si umfanye loyal kwa biashara ya Baba. Unaweza kutumia hiyo lugha tu huwa unatumia, umfungue, umfanye loyal kwa ufalme wa Mungu, na Baba wa mbinguni atafurahia. Utamfanya smile mmoja tu mwenye dhambi. Na kutabiria katika jina la Yesu, mwaka huu usiishe kabla hujamleta mmoja katika ufalme wa Mungu. Mmoja tu, mmoja tu katika ufalme wa Mungu. Na ukiona hiyo jambo linaenda na ufanikiwi kumleta mmoja, lilia Mungu. Hata tafadhali ufunge kula na kunywa, mwambie Bwana, naomba tu unineemishe kwa wote naojua na wote naokutana na, unipe tu kibali cha mmoja tu. Kwa sababu Kristo anapozungumza hii jambo linaonekana ni jambo muhimu sana katika ufalme wa mbinguni. Ni muhimu sana. Mmoja akapeana mfano wa vile akasema, mama anapopoteza shilingi kwenye nyumba, kwenye maeneo ya nyumba, hutoa vitu vyote, anafagia chini mfunguni na kila sehemu. Jina la Bwana liinuliwe. Akishapata ile shilingi, huwaita rafiki zake, anawaambia kujeni tufurahie pamoja, kwa sababu ilikuwa imepotea na nimeipata. Jina la Bwana liinuliwe. Hii jambo lionekana ni muhimu sana katika ufalme wa Baba, ni muhimu sana katika ufalme wa mbinguni. Furaha ya kile kilichopotea. Sijui nani hapa amepoteza kitu alafu akatafuta akakipata. Na je, unaweza kukumbuka ile furaha ulipata? Bwana Yesu ainuliwe. Especially kitu cha kila siku kama simu. Nani ashaipoteza simu alafu ukaipata? Bwana Yesu ainuliwe. Ukarudi ukaipata, ilikuwa imepotea. Ulisikia namna gani? Furaha. Sasa hiyo ndio furaha Baba anahitaji. Yeye na ufalme wake wote na majeshi yake yote watafurahia mmoja tu, mmoja. Angalia huyo rafiki yako anaendelea kuhangaika na mnaonanaga naye kila siku. Angalia ule dada yako anakuamini sana na hujaimwambia kuhusu kuokoka. Angalia ule kuhusu wako, binamu wako, kasini yako kisungu, binamu wako. Can you imagine, tuna mabinamu wa karibu sana na bado hatujagusa maisha yao kuwaambia njoo kwa ufalme. Can you imagine, na walijua vile uliwaambia haki tu, ukiona vile tunaendelea na vile neema imezidi ni kwa Yesu. Mimi kile naweza kuambia bro, kuja tu kwa Yesu. Njoo tu kwa Yesu. Can you imagine, mmoja tu, mmoja tu. Na yeye pia asemange, ndugu yangu bro ndiye alileta katika ufalme. Na kumbe hii jambo ni jambo guso kubwa sana katika ufalme wa Baba. Litalete furaha katika ufalme wa Baba, litatangazwa mashuhuri katika ufalme wa Baba. Lakini una uwezo huo na zaidi. Imagine una uwezo huo. Can you imagine nyakati za Musa, nyakati za sheria, wale walioenda madhabahuni kuabudu walihitaji kuwa na ng'ombe, unga, divei, mafuta. Kwa hivyo maskini hawakuweza kupeleka ibada. Can you imagine Kristo alikuja akafanya mambo yote meupe na akafanya mambo yote mepesi. Kwa hivyo uhitaji utoe pesa zako ndio umletee mwana aliyepotea. Unahitaji ufungue ulimi wako. Can you imagine Kristo ananyenyekea, anajikosesha uwezo wote wa mamlaka na uwezo na nguvu, anajifanya yeye ni wa chini kabisa, pamoja na kuwa yeye anajua ni mwenye nguvu, na alidhihirisha wakati wa shida kwamba yeye ni mwenye nguvu. Wakati alikuja kukamatwa pale mlima wa Mizeituni, na Petero akatoa upanga akakata askari kisikio, na Kristo akamwambia rudisha upanga, kwa maana uwae na upanga atauua na upanga. Akachukua sikio likiwa chini akalirejesha likashikana. Hata huyo askari kama aliendelea kuarrest Yesu, mimi natoka mbio kabisa, nikipiga duru siwezi simama hapo. Sikio ilikuwa chini imerudishwa na hakuna hata damu, alafu uendelee na hiyo mission. Kwa hivyo hii sign inaonyeshana Kristo ni mwenye nguvu, lakini anawaambia nikamateni. Na kuna injili Inasema kwamba wakati aliwaambia mnatafuta nani? Yesu Mnazareti. Anawaambia ni mimi, nikamateni. Maandiko inasema walirudi nyuma wakaanguka. Alafu walipoamka akauliza mnatafuta nani? Akawaambia ni mimi, nikamateni, wakaanguka. Kwa hivyo inaonekana Kristo alikuwa na uwezo hata wa kuarrest hao watu wote. Na pia kumbuka Yesu alikuwa na jeshi ya watu 11, very strong men. Tunaona Petro anachangamkia askari. Kuchangamkia askari, masikio iko chini na askari ako na sheria, ako na mini na silaha, lakini Saulo nini Petro ashamchangamkia, sikio iko chini. Na inaonekana hawakuwa na revenge, hawakuweza kumface sababu sikio iko chini, na kwa hivyo inaonekana hata wangetoroka. Kwa hivyo tunaona Yesu alikuwa na jeshi nzuri, lakini hakutumia hiyo jeshi na hakutumia hiyo nguvu. Alihumble. Alihumble. Kwa nini? Alihumble ili kipatikane kilichopotea. Kadima ni ukitoka hapa uende ukatembelee ule dada yako anaishi Korogocho, ule binamu wako anaishi Korogocho, ujinyenyekeshe, hata uvae slippers, uende mshinde huko na yeye, ukimweleza kuhusu Yesu, ukiwa umejikosa, unamuonesha isiove. Na usiende mara moja, uende mara kadha wa kadha, mjenge uhusiano kiasi ya kwamba atakwambia ningependa huyo Yesu. Kadima ni ukifanya ka shopping kadogo ambako katafanya mtu akufungulie moyo na umumilikishe Kristo. Na hiyo shilingi yako siibarikiwe kwa sababu ina ufalme. Bwana Yesu ainuliwe. Can you imagine ukicreate ama ukitoka hapo na kanjia ambako katagusa maisha ya mtu kiasi atakuuliza njia ni gani? Can you imagine mtu akikufanyia jambo baya alafu tu umsamehe na umkumbatie na umwambie Yesu ameniambia nikusamehe, hadi akifikiria huyu Yesu ni nani? Huyu mtu pamoja na ile kitu nimemfanya amenisamehe, amechagua kunisamehea, huyo Yesu ni nani? Matokeo itakuwa lazima atataka kujua huyo Yesu ni nani. Kuna mtu alipanda kwa mti anaitwa Zakayo ili aone huyo Yesu ni mtu wa namna gani, sababu alikuwa amesikia shuhuda za mambo mengi sana. Furaha ya ufalme ni mmoja mwenye dhambi anaporejea. Wapendwa, tuna wenye dhambi wametuzingira kwenye maeneo zetu, kwenye miji, kwa marafiki, sakosi za marafiki, sakosi za wafanyabiashara wetu. Mungu ametuconnect na watu mashuhuri. Je, tunaweza kutumia hiyo nafasi tuko nayo tu tufurahishe ufalme wa Mungu? Kwa njia tu hii ya kusababisha mtu ajue Kristo alikufia msalabani na anakutafuta. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu kweli ni kwamba yote yanafanyika, miujiza na maajabu na maombezi na nini, yote Mungu ameruhusu yafanyike ili mmoja tu amepotea apatikane. Sijui kama unaelewa, unaishi katikati ya wale waliopotea na ni wewe tu unaweza kujua kwamba wamepotea. Wao hawajui wamepotea. Ajabu ni hiyo. Saa zingine hata wakinena wananena kana kwamba ni wakuu kukuliko. Lakini sijui kama unaweza tumia nafasi ya kunyenyekea kwako kuwajulisha kwamba wamepotea na Bwana anawatafuta. Kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa na furaha. Tutasababisha Baba alale akifurahia. Bwana Yesu ainuliwe. Hivi ndivyo mchichimko huko mbinguni wakati mmoja, especially wakati umeanza kuongea na yeye na inakaribia kana kwamba ako karibu kuamini. Sasa msisimuko inaanza mbinguni, hawalali, sababu kuna kasi inaendeshwa na umoja wa ufalme. So hata siku ya pili ukimlaukia, wanaangalia ile energy unatumia, ufalme unafurahia. Unapoenda anakuambia leo niko tayari kuokoka. Oh, pirimbi na deremo zinapigwa kwenye ufalme wa Baba. Sababu moja amekata kauli kuja katika ufalme. Mpendwa, unaona jinsi ilivyo muhimu na jinsi ilivyo mashuhuri kutumia uwezo wako wote uko nayo kuleta mmoja katika ufalme wa Bwana. Sababu Yesu alishuka sababu ya wale wamepotea. Aliwekwa msalabani sababu ya wale wamepotea. Alivumilia uchungu wa misumari na kudungwa mkuki bafuni na dhihaka na kutemewa mate na kuvalishwa kofia la miiba ili mmoja apatikane aliyepotea.
Leo hivi wewe umepatikana, lakini kuna wengi kule nje kichakani. Kuna wengi kwa nyumba ya mama yako. Mwanzo ninapoongea kichakani unakumbuka nyumba ya mama yako. Angalia, na hujawahi lia nyumba ya mama yako. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa ingine unapata watu wana moyo mfupi ama moyo mdogo sana, anasema nimeshamwambia ndugu yangu na hata hatakangi kuokoka. Una hatua ya pili na ya tatu na ya nne. Angalia jinsi unavyomuendesha customer pale kwa biashara. Kitu cha kwanza unampiga na smile. You are so very creative. Ya pili unamtengenezea hata kikombe ya chai. You have a criteria to overcome your customer. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiposa umtengeneze kuwa loyal. Na huo mtu kile anatafuta tu ni mteja. Can you imagine? Mteja. What are you doing to bring somebody in the kingdom of God? With all energy we carry, with all money we have, with all good health we have. Can you imagine? We have two eyes, we have two legs, two hands. Tuko na tumbo nzuri inabeba hata kideri. We can walk well. Yani tuna mavazi tunapiga inakuwa luku. Tunapiga luku. Luku yako pekee inaweza ikateka mtu. Na utumie nafasi ya kumwambia ni kwa Yesu. Can you imagine utajiri wote umepewa. Tunaendesha magari mazuri. Angalia, smile umepewa. Smile peke yake ukichapa mtu anasimama. Oh my God. With all this you are given, you are doing nothing to the kingdom of God. May the Lord help me and you. Si Bwana Mungu anisaidie. Si Bwana Mungu atusaidie. Si atusaidie tuweze kujua udhamana tulio nayo, na ili tuweze kugusa wengine waje katika ufalme wa Baba. Tusisembee tu ili hali furaha ya ufalme ni mmoja aliyepotea anaporudi na kupatikana. Bwana Yesu ainuliwe. Ni muhimu sana tupate kujua furaha ya Baba ni wate waliopotea waje katika ufalme wake. Tusomee Ezekieli 34:11 and 12.
Kitabu cha Ezekieli 34 mstari wa 11 na mstari wa 12. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi mwenyewe, naam mimi, nitawatafuta kondoo zangu
Asema hivi, tawatafuta kondoo zangu
na kuwaulizia,
na kuwaulizia.
kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu.
Ehe. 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 Ehe.
Nitawaokoa katika mahali popote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza.
Ehe. Angalia, huyu ni Mungu akitumia nabii Ezekieli anatabiri ile kazi atafanya, na tayari sasa ashaanza hiyo kazi. Ndio sababu alimtoa mwana wake. Sikia, kuna neno ameandalaini hapo, amesema katika pahali wamekwama nitawatafuta. Mahali wamefichwa, hapo kwa pombe, hapo wamekwama kwa ulevi nitawatafuta. Hapo wamekwama kwa ukahaba nitawatafuta. Hapo wamekwama kwa traditional spirit nitawatafuta. Kama vile kondoo zikitawanyika huko nyikani na milimani, mchungaji anaenda huko na kutafuta kwa bidii yote, mpaka akiona mmoja amekwama kwa kichaka anamkwamua na anamweka begani. Bwana anatabiri atawatafuta kwa njia hiyo, na sasa ametutafuta, tumepatikana. Je, tunaweza kufanya ufalme wa Mungu ufurahie leo? Sababu ikiwa tutakubali kufanya kazi na Yesu na kufikia wale kondoo wa Mungu ambao wamepotea na kuwaleta katika ufalme, ufalme wa Mungu utakuwa na furaha. Unajua mpendwa, inawezekana bayana ya baraka ambazo tunangojea kuzipata zimefungana sababu we are so selfish. Sisi ni wabinafsi sana, wala hatujali. Wakati mara ngapi Mungu amekuunganisha na mtu mwenye dhambi na pia ako na shida, anataka hata unga yako na hukumwambia kuhusu Yesu Kristo. Na unajua kabisa Kristo akianza na mtu atatatua maisha yake vile alitatua ya kwako. Mara ngapi uko na nafasi hizo na hukuzitumia? Unajua mfanyabiashara wote anatafuta muhitaji wa product yake, na akimpata anatafuta vile tu atamfikia. Can you imagine Mfanyabiashara anakupeleka mpaka kwa bank ndio benki ikupee loan ununue product yake. Can you imagine? Yani they connect to make you a good customer. You are not worthy, but made you because anaelewa you are a needy, anakucreate kuwa mteja. Can you imagine wafanyabiashara wa dunia vile wamekwea, wameenda kiwango cha kuuza product zao kwa watu ambao hawana uwezo, lakini wamecreate uwezo kwa mtu ambaye ni mteja. Hey, my God, my Lord. Si Mungu atupe spirit. Najaribu kuangalia industry vile inafanya kazi, naambia Bwana atuguse mara tena watumishi wa Mungu. We are so selfish. Tumekuwa na ubinafsi mkubwa sana. Wengine hapa wako shule wanategemeana na wanafunzi wangapi kwa siku? Ni wanafunzi wangapi wanakuomba maji? Mbona hukutumia hiyo njia kuwaleta ufalmeni? Ni watu wangapi wanalilia mikononi mwako? Mbona hukutumia hiyo njia kuwajulisha ufalme? Sababu una nafasi nzuri sana. Ni watu wangapi unaajiri? Mbona hukutumia hiyo nafasi ya hizo fedha unawapa kuwaleta ufalmeni? Ili uchangie ufalme wa Baba uwe na furaha. Anasema nitaacha yote niende nikatafute kondoo zilizopotea. Kama vile mchungaji huacha yote anaenda kule milimani na kichakani kutafuta huyo kondoo amepotea. Na anasema nitawaokoa pahali watakuwa wamekwama. Kuwa na umuhimu, chukua umuhimu sana wa nafasi ambayo umepewa na Mungu. Chukua umuhimu sana. Chukua umuhimu wa hapo unakaa. Chukua umuhimu wa hiyo nyumba umekaribishwa. Chukua umuhimu wa nafasi ambayo umepata ya uhusiano mpya. Tumia hiyo uhusiano mpya kuingiza huyo mtu katika ufalme. Bwana Yesu ainuliwe. Chukua umuhimu wa hapo unaenda kununua, umefanyika customer, umwambie kwa maana Mungu umenipa pesa, kitambo nimalize kupurchase hii, naomba unipe criteria, unipe roho wa kunisaidia vile nitakapcha huyu na nimlete katika ufalme. Bwana Yesu ainuliwe. Tunakaa kana kwamba hatujui faida ambayo inapatikana katika ufalme, lakini ukweli ni kwamba tunajua. Na Bwana leo anasema na sisi kwamba tuamuke, tukubali kulete furaha ya ufalme wa Mungu. Tuangalie Pastor Peter, Petero wa kwanza mlango wa 2, tusomewe 24 na 25. Nazungumzia furaha ya ufalme wa Baba. Na furaha ya ufalme wa Baba ni hicho kilichopotea kipatikane.
Kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari ni wa 24 na 25.
Ndio.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo,
Kama mlikuwa mmepotea kama kondoo,
lakini sasa mmerudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
sasa mmerudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Na ukweli ni kwamba tumeionja furaha hii na tumeonja faida ya kuwa na mchungaji mwema Kristo Yesu. Lakini anatuuliza, mmefanya nini kufikisha habari hii kwa wale wengine? Mpendwa, Roho wa Bwana anaongea na sisi asubuhi ya leo. Tuchukue umuhimu wa kondoo za Bwana zinazotapakaa kule jangwani. Tufikishe ujumbe wa Mungu. Utaulizwa, ulitengemana na huyu, kwa nini ulimwacha angamie kwa dhambi? Mbona hukumvuta kwa ufalme ili asiangamie kwa dhambi? Ulitengamana na huyu. Si hata afadhali vita ya kwako iwe ni wakati ambapo unataka kutoa mtu kwa dhambi, ama unataka kumtoa kwa jangwa hiyo ya upotofu. Lakini angalia, unatengana tu na watu kwa sababu ya ubinafsi, sio kwa sababu ya faida ya ufalme. Faida ya ufalme ni mmoja anapopotea akirokotwa na kuletwa ufalmeni, mmoja aliyepotea akitafutwa na kupatikana na kurejeshwa ufalmeni. Si Mungu atupe neema, si Mungu atupe upako, si Mungu atupe moyo wa kurejesha wale waliopotea katika ufalme. Angalia, tunaweza kuongea wakati kunao bubu, tunaweza kuona wakati tunajua kuna vipofu. Imagine tunaweza kutembea wakati tunajua kuna watu viwete.
Tunaweza kushika kwa mikono yetu wakati tunajua kuna watu wamepooza mikono. Hii utukufu wote tumepewa na Mungu utapotelea mbali bure tu. Mbona hakuna kitu tunafanya? Saeni matunda inayolingana na toba. Tulitubu, tumeoshwa, tumsalie Mungu matunda inayolingana na toba. Tumsalie Mungu matunda, tulete wengi kwa ufalme, tuwaeleze faida ambayo tulipata na tuwaeleze umuhimu wa kuwa katika ufalme wa Bwana. Na ukweli ni kwamba wamepungukiwa, na unapowaeleza watasikiliza, na wanapokuja naye Baba atawaonesha, na pia hao watakuwa faida kubwa katika ufalme wa Mungu, nawe utahesabiwa haki kwamba una matunda. Mpendwa, si kila mtu aondoke wiki hii aende hakikisha ameongea na mtu. Na hata asiposikia usikate tamaa, sababu tuna wateja tulianza kuhusia samani, lakini mpaka sasa tumekuja kuwawini baada ya safari ya mbali. Jina la Bwana liinuliwe. Na inawezekana katika upendo, ikiwa tutawapenda na tukubali kwenda kwa upendo, Bwana atafanya kazi pamoja na sisi. Ni furaha ya ufalme wa Mungu mmoja anapopatikana aliyekuwa amepotea na kurejea katika ufalme. Ni furaha kubwa. Tumia nafasi ile uko nayo kwa huyo mama jirani, huyo mzee rafiki yako. Tumia nafasi kwa ule classmate ambaye mlisoma na yeye, ambaye anakuheshimu. Tumia hiyo nafasi amekuheshimu. Tumia hiyo gari. Anapokuja kupata nafasi ya kubebwa bure, tumia hiyo nafasi kumleta ufalmeni. Tumia hiyo nafasi ya hiyo kibarua unampea kumleta ufalmeni. Tumia nafasi anapokuja na nia ya kukukatia wewe, tumia nafasi hiyo kumleta ufalmeni wa Mungu. Ndiyo Mungu akuangalia aseme, hii na huyu mtu hii nafasi ameitumia kuleta mtu ufalmeni. Si ati kumkemea tu, ni kama wewe unaishi mbinguni na yeye anaishi duniani. Tumia hiyo nafasi. Mweleze kabla hujawasa mimi, si ungewasa kuhusu Yesu aliyeniokoa. Na utaona atakuwa mwepesi sana wa kuwasa hayo, kwa sababu anatarajia kwamba anatakapoenda hiyo njia atakuwinda. Umuwinde kabla hajakuwinda. Ndiyo, inawezekana. Tunaweza kutumia resources zote tuko nazo, sura zetu, uweza wa mwili, uweza wa roho, mali tulio nayo, kulete hiyo kondoo iliyopotea kwa Baba. Si Mungu atupachike neema. Twende tukawahurumie, twende tukawavute, twende tukawalete katika ufalme, twende tuwaambie habari njema ya huyu Kristo aliyetufia msalabani, twende tukawaambie habari njema ya kuchukuliwa mizigo katika Mathayo 21, 11:28. Twende tuwaeleze vile Yesu alivyo mwema. Si kweli tumeonja, si tumesikia? Si utumie nafasi uko nayo nzuri kuleta huyo mtu kwa ufalme. Yaani uzuri wote umepewa, unamwaga tu chini kwa dunia, hauna faida unaleta kwa ufalme wa Mungu. Can you imagine, hujaolewa, unatoka kuolewa mpaka ufike shosho, haujaitumia urembo huo wako kuleta mtu mmoja kwa madhabahu, kwa ufalme wa Mungu. Haya, hujaitumia hiyo biashara yako kuleta mtu mmoja tu kwa ufalme wa Mungu. Hujaitumia hizo hela zako kuleta mmoja. Yaani upeleke tu mtu chai na umueleze, unajua umuhimu mkubwa, nimekuwa na kuangalia na kuhurumia na ninakupenda na ninajua msaada mahali unaweza pata. So really? Yes. Unajua mmoja anaweza nisaidia, ndio. Ndio sababu nimekubaia chai. Na leo tu nataka tuongee kidogo, alafu siku nyingine nitakuonesha yeye. Kwanza unamueleza matunda yale atapata. Alafu unamwambia tukutane Tuesday. Tuesday unaenda unamwambia leo hutakunywa chai, leo utakula baka kuku. Una spend 1,000. Unamwambia sasa ule jamani nilikuwa nakuambia anaweza kukusaidia ni Yesu. Katika hela zako umefanikiwa kufuta mmoja kwa ufalme. Kwa hivyo hela yako ni ya ufalme, ina sehemu ya ufalme. Can you imagine all power we have and all authority we carry and all resources we have, we are just wasting like a watu wa dunia. Sema Bwana nisaidie, kutoka leo nifungue. Sitaki kutumia uweza wote kwa mambo ya bure. Nisaidie kutafuta kondoo zako zilizopotea, niwalete kwa ufalme.
Bwana nipe hekima ya kutumia nafasi inapopatikana kuwaleta katika ufalme. Unajua tunaweza kuringiana sisi kwa sisi, lakini hatuwezi zaidi kuringia watu wa dunia. Tunastahili kunyenyekea ili watupende, watufuate. Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu atusaidie. Kuna furaha mbinguni mmoja aliyepotea akipatikana na kurejeshwa nyumbani. Mmoja, sio wawili. Enda usababishe furaha ya ufalme ikufikie. Enda usababishe viti vya mbinguni viamkiwe kupitia wewe. You can make it. You can do it. You can deliver.